Kweli kuna umoja kati yenu.
Mimi Romi sinaga shida naye, sina shida naye, na ndio maana unaona hata kwenye matafrani yote hayo sijawahi kumuongelea Romi. Eti Romi, nishawahi kukuongelea eti?
Hawa
Siwezi, kwa sababu namjua Romi muda mrefu sana, tangu Romi nakujua tangu 2000 na ngapi?
13. Tena sio 13, 12.
Hapana, hapana, nakujua kabla sijaolewa ndoa yangu ya mwanzo. Kipindi hicho unajua unakaa wapi?
Magomeni.
Unakaa Magomeni. Nilikujua kupitia Prince nani?
HDV.
Yes. Yeye alikuwa ana kimchumba chake kule tulikokuwa tunafanya mazoezi, akawa anakuja kukichukuaga jioni. Kwa pale ndo nilipomjulia sana.
Nasema miaka mingi.
2000 na sikumbuki, ila ni muda mrefu kiukweli, ni muda mrefu sana.
Kuna la kujifunza hapa pia kwa wanaoangalia, ni miaka mingi ukizungumzia kuanzia 12, 13 ikiwa na 10 mlikuwa pamoja na mpaka sasa hivi pia bado mko pamoja, mambo ya kheri yanaendelea kama hivi, pia mnakutana.
Ndio.
Ni jambo la kujifunza kwenye umoja na mshikamano kwenye sanaa kwamba vinawezekana.
Ni kweli kabisa. Maisha mafupi, unaamua kuachilia moyo, uachie mazima, usiachie nusu nusu. Yaani kwanza nashukuru katika maugomvi ugomvi yetu yote hatukuwahusisha waume zetu. Umenielewa vizuri, sijawahi kumuona Romi amemwongelea vibaya mme wangu, wala mme wangu hajawahi kumuongelea vibaya Romi.
Mimi si niko kwenye kazi napiga picha huko. Nikuache.
Ungesema chochote pia
Sina cha kusema zaidi ya kwamba huyu, yani ngoja nikwambie kitu moja. Hata aliyekuwa mke wangu nilikuwa namwambia mimi huyu dada yangu, yani si umeelewa, yani tumetoka yani ile sio mimi nakaa yani ghetto chumba kimoja, sometimes anakuja hatujala, yani sio unaelewa zile, yani maisha magumu 2012 huko sio 13. 12 dada yangu kabisa huyo.
tafsiri hiyo ulikuwa
Tanga huyo. Na mimi mwenyewe mtoto wa Tanga.
Alafu marehemu baba yenu, mwambie ukweli.
Hata marehemu baba yangu.
Yaani alikuwa akija da lazima aje kwa, nipelekeni kwa mtoto wangu nikale.
Yani akija daa lazima aje. Nikale.
Lazima aje.
Huyu hapa ni familia, kwani kutuona hivi wala hata msishtuke, ni familia, yani ni kawaida tunakutana sana.
Yeah.
turudi kwako, ulikuwa unazungumzia hapo binadamu, maisha mafupi haya,
Ni kweli maisha ni mafupi mdogo wangu. Kadri haya matukio yanavyotokea tunajifunza vitu vipya. Nimejaribu kuona yanayoendelea huko Instagram. Kuna wanaosema nimejipendekeza, kuna wanaosema nimejishusha, lakini katika kitu nilikuwa namuomba Mungu sana ni kuibadilisha nafsi yangu. Huenda ikawa nimebakiza wiki au nimebakiza siku, aidha masaa, kama si masaa, dakika ama sekunde. Kwa hiyo kuitafuta suluhu sio kwamba kufanya muwe karibu sana. Umeelewa vizuri eh? Sidhani kama, yani unajua mimi ninapoondokaga hapa nikikaa mwenyewe kuna vitu nawaza sana. Kwa acha tu tuachilie moyo. Yes.
ila binafsi wewe roho yako imenyooka.
Mimi ni mtu ambaye hata ninaofanya nao kazi wananijua. Yaani ukiona mimi nafsi yangu imegoma kabisa kwako, yani basi ujue nilishaongea zaidi hata ya mara 10 na wewe na ukashindwa kubadilika. Yes. Ya, na ndio maana mimi naongea, hata jana niliwaambia kuhusu Zuena, mimi namjua hana roho ile, sema watu waliomzunguka ndo wanamjaza.
Na
Kwa sababu ngoja nikwambie, mimi na wewe hatupatani. Akaja mtu akakwambia hivi, ukipita leo Magomeni Mapipa utachomwa kisu na Esha. Bahati mbaya au nzuri, yule yule anayekwambia akaenda kufanya ule mpango, ukachomwa kisu na mtu mwingine, akilini wewe itakuja nani? Ni Esha katuma mtu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yani mara nyingi ni kama hivyo nilivyoongea. Yaani chuki nyingi sana za Zuena aidha ni za kupandikizwa. Kwa sababu baada ya tukio la jana kuna maisha fulani hivi yalikuwa ni kama ya lisali moja hivi, lakini yalikuwa yanafurahisha. Yes, na ya kumpendeza Mungu.
mimi nikiwa shahidi pia, nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao tulikuwepo hapo wanahabari kushuhudia mlivyokuwa mnakumbatiana na nini wakati tumeposti Comment nyingi zilikuwa mashallah kuliko wachache ambao walikuwa wanasema mambo ya kujipendekeza kama ambavyo uliona, na wasanii wengi pia wamelipongeza ile kwamba ni mfano wa kuiga, na wengi walikuwa wakisisitiza kwamba isiwe kuna unafiki ndani yenu, yani iwe real kutoka mioyo yenu, iwe thabiti, hata Mwenyezi Mungu atakuwa amewapokea hivyo. Tunaamini hata hayati Grace Mapunda hapa siku ya Kiyama pia msiba wake ulihusika kuwapatanisha na mkakumbatiana kati ya ESHA BUHETI pamoja na Shilole pia.
Ni kweli, ni kweli.
Hongereni pia sana.
Asante kwa hilo na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kama unavyosema wewe. Ikiwa tumeamua basi vitoke direct kutoka moyoni na tusifanye kwa ajili ya kufurahisha waliokuwa wametuzunguka. Yes.
Sasa naona nafsi yako pia nayo imetulia.
Mimi ni mtu ambaye napenda amani, lakini sasa utakavyokuja Sengeni nitakupokea hivyo hivyo ulivyokuja. Lakini alhamdulillah ameshapita, tuombe heri, amani na itawale. Tena baada ya kupatanishwa pale akawa anawaambia watu tukitoka hapa tuende tukae kisinia kwa Daesha. Sema uzuri mimi niliwahi kuondoka nikawa nimewaacha wao.
Sawa sawa. Naomba pia hili tulie kisawa pia dadangu Esha.
Ndio.
Competition pia katika kazi na sanaa ipo. Tunafanyaje hivyo hata kwenye mpira Cristiano Ronaldo na Messi kila siku inazungumzwa hilo. Kwenye mziki pia kina Diamond, Alikiba, Harmonize inazungumzwa hivyo.
Ndio.
Wakiwa pamoja ni marafiki sana, lakini kwenye mitandao ipo hivyo. Pengine inawezekana competition ikawepo kwenye masuala ya mapishi kati ya Shilole na ESHA BUHETI, lakini nyinyi mnapatana sana.
Ndio.
Pengine waekeni sawa mashabiki zenu wajue kwamba mashindano yapo, lakini sio kibifu.
Unajua tuna pia kuna ule muda wa kwenda na upepo. Sio kila kitu tunachoongea tunakimaanisha, lakini kuna vitu ukiviangalia unajua hivi viko serious. Kwa hiyo wao wenyewe ndio wanachuja, umeelewa? Wenyewe wanakwambia mtu mpe picha, caption ataika mwenyewe. Kwa hiyo ni vizuri unapoona jambo usilipapukie, ni kulichuja. Hii iko kweli sawa au haiko sawa? Lakini kwa ugomvi wetu sisi hakukuwa na kiki, ilikuwa ni kweli. Lakini alhamdulillah yameisha. Alafu mimi sikutegemea kama yataisha kirahisi hivi. Umeelewa vizuri? Kwa sababu ni Juma Lokole alianza. Yeah. Kama mliona mimi nilikuwa nimekaa na Zamaradi, nimekaa na anti na Juma Lokole. Baadaye mimi nikamfuata Juma Lokole nikawa namwambia unapofanya vitu kama vile jaribu kubalance story. Lakini kwenye issue yetu sisi ulikuwa unani attack sana mimi. Sio kwamba mimi nilikuwa sina vitu vya kuongea. Nilikuwa ninavyo, lakini sio lazima niwaongelee sana. Naongelea upande wa wapishi wangu wale walivyofanywa interview. Kwa katika kuongea akaniambia tena, ehe, Zuena huyo hapo anakuja. Leo mimi nawapatanisha. Mimi ninyamaza. Umeelewa vizuri? Alivyokuja pale akasalimia salamu aleikum. Mimi niliitika, lakini Juma akasema itikia kwa nguvu. Nikamwambia haya, wa alaikum salamu, umefurahi? Mambo ndio hayo tunayoyataka. Sema Zamaradi na anti kuna ubusara fulani hivi. Yaani watu waliokuwa wametuzunguka wote nahisi walikuwa wanatamani. Kwa sababu sikumbuki ilikuwa ni anti ama ni Zamaradi akisema wanaotamani hao watu wapatane ni nani? Tukaona tenti zima limenyosha mikono. Kwa ndo pale pale bwana wapatane wapatane. Nyanyukeni mkumbatiane sijui nini na nini. Sasa jamani wengi wape. Labda ilitakiwa iwe hivi na pengine labda tulitakiwa sisi tupatane kuanzia kwenye msiba wa Dida, kwamba tungekutanishwa kule, Mwenyezi Mungu amrehemu, labda tungekaa sawa. Kwa baada ya pale tuliongea vitu vingi, wakawa wanasema inaonekana nyie mlimisiana. Nikamwambia mimi Shilole ni mdogo wangu. Ikiwa mtu anaweza kugombana hata na mzazi wake, ugomvi upo. Umeelewa vizuri? Lakini sasa wakati wa kugombana isiwe tena nyie mnatumia kama silaha kukandamiza. Na ndio maana hata mimi kwenye ma interview mengi nilisema nilishajaribu sana kutafuta suluhu mpaka nikawafuata baadhi ya watu niliwataja wajaribu kutusuluhisha, kwa sababu hizi chuki zitakuja kwenda mpaka kwenye vizazi vyetu. Umeelewa vizuri? Tutakufa, you never know, sijui nani atakayetangulia, lakini tukiacha watoto wetu wakiwa na historia kwamba mama zenu walikuwa hawaongei, hata wao hawawezi kuja kuongea. So mimi nawapongeza wote ambao walisaidia, kwa sababu sebene hili Mtu aliyokuwa analipigia ngoma sana ni Juma Lokole. Kwa hiyo kupitia yeye pia alitoa hilo wazo. Basi mambo yameenda vizuri, na leo baada ya kumuona Romi kama hivi mmetukuta tunaongea, tunasalimiana hivyo.
Basi Daisha.
Katika kurushiana maneno kipindi kile ugomvi umekuwa katika high peak. Alisema wewe ni mkimbizi, sio Mtanzania. So katika kupatana pale ile kauli ameifuta.
Kila kitu kiko sawa. Unajua ukiwa na hasira unaongea chochote. Si hata mimi nilisema nikifa asinizike. Lakini yeye ruksa ikiwezekana hata wasifu wa marehemu asome yeye.
Ala, mashallah.
Inshallah panapo hai, hatujui nani atakayetangulia. Lakini ikitokea nimekufa mimi basi wampe hiyo nafasi Zuena asome wasifu wa marehemu. Yeah.
Basi shukrani sana, Allah waongoze.
Amina inshallah. Iwe kwetu sote, si ndio eh? Na iwe pia kwa Shilole na Baba Levo. Wamalize tofauti zao, hatujazoea hivyo kabisa. Ndio kitu nilikuwa naongea na Romi hapa. Yeah.
Basi na wewe usike kuwapatanisha wao basi.
Mtume nitaweza. Subhanallah, Baba Levo na mwingiaje?
Hivyo hivyo, mbona Baba Levo alitoka kusifia yuko zake Marekani?
Baba Levo ni mtu ambaye hayuko serious sana, unajua eh? Na ndio kitu hata hapa tulikuwa tunaongea na Romi, akaniambia Esha, wewe si unawajua wale? Nikamwambia mimi nawajua kabla wewe hujaingia kwenye ile familia. Baba Levo ni mtu ambaye hawezi kuishi bila Zuena na Zuena hawezi kuishi bila Baba Levo. Kwenye msiba wangu.
Wewe bado tasnia inakudai sana.
Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie maisha marefu.
Amin rabbal alamin.
Haya.
Haya, shukrani sana.
Kama ingekuwa ni ile bifu kweli kama watu wanavyohisi, Baba Levo angesha mblock Zuena, asingeruhusu Zuena kuja kucomment pale. Umeelewa vizuri? Kwa mimi nahisi tu ni swala la muda, watakaa sawa, lakini mimi kuugusa ule moto siwezi. Mimi kwanza kuongea siwezi.
Sasa shukrani sana.
Haya, asante.
Naam, tupo katika msiba wa hayati Grace Mapunda na watu wanakusanyika tofauti tofauti, watu mbalimbali wamekuja hapa, wasanii, ndugu jamaa na marafiki kwa pamoja. Na hapo kama ambavyo unaona tupo na wamekaa kwa pamoja aliyekuwa mume wa Shilole pamoja na Esha Buheti wakizungumza, wakiteta mawili matatu, wakiyazungumza kwa pamoja. Na niwakumbushe tu ya kwamba wawili hawa kati ya Esha Buheti pamoja na Shilole waliweza kupatana siku tu ya jana. Tunakuja siku tu ya jana waliweza kupatana na mpaka sasa hivi vitu viko sawa kati ya Shilole pamoja na Esha Buheti. Kwa hiyo sidhani kama ni jambo la kushangaza sana labda kumwona aliyekuwa mume wa Shilole wa zamani, tunazungumza 3 kuwepo na Esha Buheti wakizungumza, wakiteta mawili matatu, kwa sababu hii ni shughuli ya msiba. Tunasema ni shughuli ambazo watu hukusanyana pia na kuzungumza mema na kusahihishana, kuzungumza, kukumbushana mawili matatu, kwa sababu kati ya msiba na harusi au vitu ambavyo vinawakutanisha watu, basi ni siku ambayo pengine wenye tatizo wanaweza kusuluhishana kama ambavyo walisuluhishana kati ya Esha Buheti pamoja na Shilole. Hii ni picha nzuri sana hii ambayo unaiona hapa kati ya 3D pamoja na Esha Buheti. Kwa hakika tunapenda kuona wasanii au ndugu jamaa wakiwa wanapendana, wako pamoja, wanasaidiana, wanazungumza, wanajenga, wanabadilishana mawazo. Ni kitu kizuri na ni kitu chema. Kwa hakika hawa nao ni binadamu. Naam. Huku ibada ya misa ikiwa inaendelea, watu kuweza kumwombea hayati Grace Mapunda, maombi yakiwa yanaendelea. Naam. Hakika hii ni habari nzuri na habari njema kuona watu wako sambamba na pamoja. Wasanii wamekuja wengi sana. Sanaa hapa imeunganika. Ambacho sijabahatika kukiona labda ni sanaa tu ya mziki Tanzania, lakini sanaa ya movie ipo hapa, watu wa tamthilia, watu wa maigizo, wachoraji, wachekeshaji hapa, maproducer, director, wanahabari tupo kwa wingi wetu pia hapa.
Sanaa imekamilika kwa ukubwa huo, kwa ukubwa wake. Tunafarijika kuliona hilo. Mungu ailaze dua zetu roho ya marehemu hayati Grace Mapunda mahali pema peponi, almaarufu Tesa, kwenye ile tamthilia ya Huba, na Mungu aendelee kuwapa moyo huo huo wasanii ama ndugu jamaa wote ambao pengine kwa namna moja ama nyingine hawako sawa, labda na migombano, mikwaruzano, waweza kupatana.
Basi hapo kichwa cha habari cha umbea. Kama Esha na Roma wanataka kukosana.
ESHA BUHETI kidogo, ESHA BUHETI akiwa anazungumza hapo.
Mnataka kutuharibia ndoa zetu.
Daisha anasema
Na wajua hapo vichwa vya habari mtaenda kuongea vya kimbea.
akizungumza ESHA BUHETI, ni tumefurahi kuwaona mmezungumza hapo, kwa sababu jana tu umetoka kupatana na rafiki yako Shilole. Tumefarijika kuona hii picha hapa, na pengine ni vyema pia Watanzania wakiona wanazidi kujua kwamba.